Ukiona kale ka kijana utapimaje? Kuna mtu anaona, baba nataka nijue mchumba nile naye ni wa kweli kutoka kwa Bwana ama sio kutoka kwa Bwana. Kipimo cha kwanza, muangalie, je, anakuletea stress? Kama kuta uko wapi? Uko na nani? Unaenda wapi? Mbona nasikia kama upepo? Lakini mchumba akiwa na mzigo, akiwa na hela, hana shida, anaelewa ya kwamba nina hela na Yesu ndani, Yesu naye moyoni, mzigo nao wapi? Kwenye wale mfukoni. Unaelewa vizuri, hana shida. Anajua kwamba haendi kokote, maana naye Yesu afu na mzigo. Wewe hawezi kukusumbua. Na akiongea maongezi yake yamenyooka hivi. Lakini yule yule ambaye hana mzigo utasikia, hivi utanioa lini dia? Nitakuoa. Naweza nikakuoa. Ngoja nifikirie kwanza. Yaani anaga jibu la lililonyooka. Naweza nikakuoa mwezi wa 9. Yaani anasahau hadi miezi, anajua kwamba huu ni mwezi wa 9, kumbe ni mwezi wa 12. Unaelewa? Unaelewa nyie vijana wangu? Wana wafanye njia mpate mzigo. Mabinti wengi wameumizwa mioyo, wanalia tu. Baba, nashindwa hata kula nini? Yule niliyempata amenipa stress baba. Angalia hata nilivyoisha. Unaisha bure. Ni ujinga. Cha msingi muite, mwambie sasa kaka sikiliza. Sasa mimi nadhani haya masuala ya mahusiano unanichosha tu. Tafuta hela kwanza. Pigie Yesu makofi sana.